Naibu Rais William Ruto leo amepeleka siasa zake katika eneo la GilGil na mji wa Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Katika kampeni zake za uungwaji mkono, Ruto aliupigia upato mfumo wake wa uchumi wa bottom up, huku akiahidi kuwapa vijana ajira iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi wa mwaka ujao. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Huku taifa likigubikwa na wingu la siasa na kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kikishika kasi, wanasiasa wanaokimezea mate kiti hicho cha urais ikiwemo naibu wa rais William Ruto ambaye hii leo amezuru katika kaunti ya Nakuru kutafuta uungwaji mkono. Ruto alihudhuria ibada katika kanisa la AIPCA St John's katika eneo la GilGil na baadaye msafara wake wa kisiasa ukafululiza hadi eneo la GilGil mjini na kisha hatimaye akaelekea katika mji wa Naivasha. Ruto aliwaahidi wakazi wa Naivasha kuwa serikali yake itapea kipaumbele suala la ukosefu wa ajira kwa vijana, akiahidi kutoa shilingi bilioni 100 zitakazosuluhisha suala la ukosefu wa ajira.
Mimi nataka niwaulize watu wa GilGil, nataka niwaulize, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, kuna nyumba ambayo haina mtoto amemaliza shule? Si wako wengi? Si wamemaliza shule? Tumewalipia karo, wako na certificate, wako na diploma wengine, wako na degree wengine, lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika. Wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira.
Ruto amesema kuwa ajenda ya Big Four ya chama cha Jubilee iliyosambaratika itaendelea iwapo ataingia ikulu mwaka ujao, huku akiupigia upato mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up, akisema kuwa utatoa suluhu la umaskini nchini.
Tulipanga ndani ya Big Four. Si mulisikia Big Four? Tulikuwa tumepanga na rais ya kwamba ndani ya Big Four tuweke ajira ya hawa vijana kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing. Sawa sawa. Mulinisikia nikisema siku ya mashujaa, nilisema katika ile mpango tuko nayo, kwa sababu mpango yetu ni ya kuunganisha Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya rege na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya.
Amesema pia kuwa ajenda yake ya pili ni kuhakikisha kuwa serikali yake inainua wafanyabiashara wadogo kwa kuweka sheria zitakazolinda biashara zao.
Ili kila mtu aweze kuzalisha chakula ya kutosha na chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kusimamia familia yake, familia kila mtu ipate chakula ya kutosha, tuondoe njaa.
Ruto amewarai wakazi wa Naivasha kukiunga mkono chama cha UDA katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao.
Tumeunganisha chama ya Wakenya ingine wote. Tuko saa hizi na wabunge 155 chama ya UDA, na tumesema kwa sababu tumeona umuhimu wa Wakenya kufanya kazi kwa pamoja, tumeunganisha chama ya UDA kwa sababu hawa wengine wanataka kuturudisha katika vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na tumewaambia haturudi kwa migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kuunganisha Wakenya wote. Kuwauliza kwa unyenyekevu, nyinyi si tunakubaliana jameni, umoja ni nguvu? Mnakubaliana tuungane ndio tuunde serikali ya mwaka ujao?
Aidha, Ruto amewakosoa wapinzani wake kwa kupea kipaumbele suala la kufanya mabadiliko ya katiba ili kugawana mamlaka.
Mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya rais? Si tubadilishe uchumi jameni?
Shadrack Kareria, LookUP TV, Nairobi.
Tukisalia katika masuala ya haya ya siasa ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.